Sehemu hii ya saba inafuatilia maisha ya Amani baada ya baba yake Sadiki kujitolea kuwa sadaka ya mwisho. Amani anarejea duniani akiwa na nguvu zisizoeleweka, lakini hatambui tena uso wa baba yake wala kumbukumbu za maisha ya awali. Dunia inaanza kutikisika kwa sababu ya kupotea kwa roho safi ndani ya kivuli cha milele. Katikati ya jiji Kasulu, mvua kubwa ilinyesha usiku mzima. Kijiji cha Kafuba kilikumbwa na tufani ya ajabu. Wakulima walipoteza mazao, nyumba zilibomoka na watoto walizaliwa wakilia bila machozi. Hali haikuelezeka. Hakukuwa na ugonjwa wala pepo, ila kila mtu alihisi kama kivuli kinatembea juu ya mabega yao. Siku hiyo hiyo, mvulana mmoja mdogo alitembea taratibu akitokea msituni. Alikuwa mrefu kuliko kawaida ya umri wake, macho yake yaking'aa kama dhahabu na ngozi yake ikiwa na mistari ya kung'aa kama imechorwa kwa mwangaza wa mwezi. Wakazi wa Kafuba walishangaa, wakamkimbilia, wakamuuliza jina lake. Alijibu kwa sauti ya utulivu, "Jina langu ni Amani. Nilikuwa nimepotea, sasa nimerudi." Lakini hakuna aliyekumbuka sura yake. Hata wajane waliomlea kwa muda mfupi baada ya mama yake kufa hawakumtambua. Ilikuwa kama dunia imefuta kumbukumbu zake za zamani. Amani alianza kuishi peke yake kwenye nyumba ya udongo iliyotelekezwa karibu na mto. Kila usiku alikesha akizungumza na upepo. Kila asubuhi angeamka na miguu iliyokuwa imetapakaa matode yenye maandishi ya kale ambayo hata wachawi wa zamani walishindwa kuyasoma. Alianza kutembelea wagonjwa kijijini. Kwa kumtazama mtu tu angegundua alichokuwa nacho. Kwa kugusa sehemu ya mwili, maumivu yalitoweka. Lakini kwa kila uponyaji aliyofanya, alizidi kusikia sauti ya mbali ndani ya kichwa chake ikisema, "Roho yako ni ya mtu aliyesahau kuishi. Tafuta jina lako halisi kabla haujapotea kabisa." Siku hiyo hiyo, mtoto mdogo kijijini alilia akisema anaona kivuli cha mtu anayemfuata Amani kila wakati, mtu aliye mrefu, mwenye mkoba wa mbao, asiongea. Amani aliuliza kwa mashaka, "Umemwona mara ngapi?" Mtoto akajibu, "Kila usiku unapoamka, yeye huwa nyuma yako. Hutazami, lakini yeye huinama kama anakulilia." Usiku mmoja wa mwezi mwekundu, Amani aliamka katikati ya mlio wa radi. Nje ya nyumba yake kulikuwa na mti wa mnazi uliokauka, lakini usiku huo mti huo ulikuwa unatoa maua meupe. Alipokaribia, maua yakaanza kuanguka moja baada ya jingine, na katikati ya maua hayo kulikuwa na hirizi, ile hirizi aliyowahi kupewa na baba yake. Alipoigusa tu, dunia ilitetemeka. Aliona taswira za mbali, kijana aliyekuwa akilia kwenye kaburi, mwanamke aliyevaa kitenge cha ndoa, mtoto mchanga akiwa mikononi mwa mwanamume asiyejulikani. Machozi yakamtiririka, lakini hakujua kwa nini. Amani alipoteza fahamu. Alipoamka alikuta mzee mmoja amekaa karibu naye. Uso wa mzee huyo haukuwa wazi, ulikuwa umefunikwa kwa kofia ya ngozi. Aliongea kwa sauti ya upole, "Wewe ni mzaliwa wa agano, lakini kumbukumbu yako imefungwa ili dunia isikuchukie. Roho ya baba yako iko kwenye kivuli. Ukiweza kumrudisha, utaweza kuamua hatima ya dunia nzima." Amani alimtazama mzee huyo na kuuliza, "Nifanyeje?" Mzee akasema, "Lazima usafiri kwenye bonde la upoofu, eneo kati ya uhai na wafu, ili utafute mlango wa kivuli, lakini ili uingie, lazima utoe kipande cha roho yako." "Kipande cha roho?" Amani aliuliza kwa hofu. "Ndiyo, kwa kufanya hivyo utasahau jambo moja ambalo umewahi kulipenda sana na hauwezi kulirudisha tena." Mwisho wa sehemu ya saba. Itaendelea sehemu ya nane. Katika sehemu ijayo ya nane, Amani ataingia kwenye ulimwengu kati ya maisha na kifo, dunia ya sauti zinazo na miili, vichwa vinavyotembea ardhini na majibu Yasiyo na maswali. Atajifunza ukweli wa asili yake, si binadamu tu, bali mlango wa roho ya dunia, na atasogea hatua moja karibu kumkuta Sadiki, baba aliyejisahau kwa ajili ya upendo wa kweli. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu.
Kwa simulizi drama, naomba usisahau kuonyesha sapoti yako, gonga like na subscribe hapa Tytan Films. Kila like, kila subscribe inatusaidia kukuletea kazi bora zaidi. Asante kwa kutuunga mkono. Tytan Films, tunakuwa pamoja na wewe.